Baadhi ya wadau wa elimu mkoani Mbeya wameiomba serikali kuingiza bajeti kwa watoto wanaolelewa katika vituo maalumu na vinavyotambulika na serikali ili wasome bila gharama wanapojiunga na elimu ya kidato cha tano na sita pamoja na vyuo vya elimu ya juu. Ushauri huo umetolewa na wadau hao baada ya kutembelea kituo cha kulea watoto cha Nuru kilichopo nje kidogo ya jiji la Mbeya na kukutana na baadhi ya changamoto za watoto hao ikiwa ni pamoja na kutopata fursa ya kuendelea na masomo ya elimu ya juu. Kwa taarifa zaidi tuungane mwandishi wetu Hosea Cheyo.
Asilimia kubwa ya vituo vingi vya kulelea watoto wasiojiweza na wale wanaotelekezwa na wazazi wao viko chini ya watu binafsi, lakini vituo vingi vinatambulika na serikali. Miongoni mwa vituo hivi mkoani Mbeya ni kituo cha Nuru.
Tuna watoto wanaenda shule kwa mwaka utakuwa na watoto 10 sasa ambao watahitaji uniform, daftari na vitu vingine. Kwa hiyo pia nalo ni hitaji letu kubwa. Tunamhitaji Mungu atusaidie ili angalau familia zetu tukae kwa umoja na kwa amani, kwa sababu taifa tunaposema lina amani inaanzia kwenye familia. Kama mimi na mke wangu tutashindwa kuelewana, maana yake tayari amani haipo. Na kama nilivyosema, taifa linajengwa na familia. Sasa ili taifa liwe na amani, basi tuanzie kuwa na amani majumbani mwetu, tupatane pale ambapo tunakosana, tukae chini, tuzungumze, tuyaweke vizuri, kwa sababu dunia tunayoishi ndio hii, hatuna dunia nyingine. Lazima tukubali, tukae. Wazungu wanasema tu reconcile, tuyatengeneze.
Kituo hiki cha Nuru kwa sasa kina watoto 21, watoto 15 wameokotwa baada ya kutelekezwa na wazazi wao na kuletwa hapa kituoni. Watoto wamekuwa wanatakiwa kwenda shule.
Mimi nilikuwa na wito kwenye serikali kwamba nilikuwa na shauri serikali hawa watoto ambao wao kwenye vituo wanatambulika kwamba wao kwenye vituo waweze kupewa masomo bure kuanzia shule ya msingi mpaka vyuo vikuu. Na ushauri wangu kabisa ilikuwa ni kwamba hata vyuo vikuu wangesoma bure, lakini kama haitawezekana, tulikuwa tunashauri vyuo vikuu waweze kukopeshwa watoto wote ambao wao kwenye vituo vya watoto yatima.
Aidha, kituo hiki kinaomba wadau mbalimbali kujitokeza ili kuwezesha mazingira haya wanayoishi watoto wanaohitaji kuwezeshwa, uzio wa makazi yao.
Kwa tunahitaji tungeweza kupata fence au tuseme uwigo ambao una eneo kama la ekari hizi mbili, ili kila kitu kiwemo ndani na watoto wawe salama. Na kwa michoro yetu na gharama ambazo wataalamu tulikaa nao walitutengenezea, tunahitaji at least milioni 100 na kidogo ili kuweza kukamilisha hilo zoezi.
Sisi kama kampuni ya Ajim Enterprises naomba tuanzishe. Kwa hiyo tunaanzisha kwa kutoa mifuko 20 ili kuweza kusapoti katika ujenzi wa wigo kwa ajili ya watoto wa kituo hiki cha Nuru.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Hosea Cheyo wa TBC.